Wydad ni miongoni mwa timu ambazo zinamtaka Azizi.
Mm.
Sawa? Na kitu ambacho project ambayo ameiweka mezani kwake ni kwamba kuna Club World Cup ambayo Wydad anashiriki.
Mm. Yes.
Umenielewa? Sasa hapo ndo yani hapo ndo patakuwa na pana hiyo changamoto.
Mm.
Yanga hataki kusikiliza ofa za kutoka Afrika Kaskazini kwa Mzize kwa sababu anajua watasumbuana kwenye swala la pesa.
Kwenye malipo.
Hiyo moja.
Sasa kipengele tu kwamba lipa yote upate mchezaji.
Lakini cha pili, sasa hawezi kulipa pesa yote. Unapata hiyo point. Muda mwingine sio pesa. Kwa mfano unazungumza labda wao wenyewe wanamreti mchezaji kwa dola milioni 2.
Mm.
Dola milioni 2 nani anakupa yote pamoja?
Gumu.
Unaelewa? Kuna mambo mengine, operations zingine za club inabidi ziendelee. Ukiachana na hiyo. Sasa vilabu vya Afrika Kaskazini vyenyewe havichukui mchezaji kwa ajili ya kudevelop. Wanataka mchezaji ambaye yuko tayari na akadeliver.
Ready made.
Failure to do so, hata kama uliingia dirisha dogo na alikusajili kwa hela kubwa na uwezo wa kuachana naye hapo tu. Katikati ya msimu au msimu kisha, kwa heri. Yaani hawana huo muda wa kusubiri. Kwa Yanga wanaangalia wapi tutaweza kumuuza kwa hela nzuri, lakini pia tunaweza tukapata commission atakapouzwa tena. Unapata hiyo point?
Mm.
Sasa hivi Afrika Kaskazini havifikiria mambo ya mchezaji kumchukua kumuuza tena.
Mm.
Yaani sisi tunaleta mchezaji ambaye atatufanya kwanza tusumbue Afrika. Mambo ya mchezaji ambaye tutamuuza tena hiyo kwao hamna. Na ndio maana wao unakutaga wako tayari kurudisha mchezaji aliyeko Ulaya arudi hapa.
Mm.
Umeona kina Ahali muda ule Modeste toka Dortmund embo njoo huku.
Mm. Wanachukua wachezaji. Yeah.
Wanachukua wakina Imam Ashura wametoka wapi? So wametoka Ulaya wamerudishwa huku.
Mm.
Sasa wao uwezo kawaambia tena hebu mchukueni huyu alafu mtamuuza si wakina Monaim ndio wameuzwa, ameenda Ufaransa, lakini hawauzwi katika hela hizo unazozifikiria wewe.
Mm. Kweli.
Aliou Dieng hauzwi katika hela hizo unazozifikiria wewe. Unajua? Yaani ikija hela iwe imekuja hela kweli.
Ila kweli eh.
Wakati Galatasaray anaenda kumtaka Aliou Dieng kwa dola milioni 6 na bado watu wanakataa kwamba hiyo pesa ndogo. Huku tukipewa dola milioni 6 tunaweza tukachukua mchezaji huyo anayetakiwa tukakuunganishia na wengine wawili watatu ambao wanaweza kukusaidia katika mambo. Kwa sababu ukizungumzia dola milioni 6 tunazungumzia zaidi ya bilioni 14.
Mm. Mm.
Zaidi ya bilioni 14. Sasa leo ukiipa klabu ya Tanzania bilioni 14, na hapa tunazungumzia Simba na Yanga, umecancel nusu ya bajeti ya klabu kwa msimu.
Simu. Afu
Au umechukua pre-season yote na change imebaki.
baki.
Kwa maana pre-season ya hivi vilabu haizidi bilioni 2.
Mm.
Sasa kama haizidi bilioni 2 pre-season, wewe umpe biashara ya bilioni 14, hapo maana yake kafanya pre-season yake tena hapo hiyo bilioni 2, hiyo ni pre-season ambayo katoka nje ya nchi.
Mm. Nchi.
Fanya mpaka 3, fanya kwenye 14, kama kuchukua bilioni 4 kaiwekea kwenye pre-season. Bilioni 10 hajaingia kwenye dirisha la usajili.
Chafua tu.
Hali ya hewa vibaya mno.
No.
Umeelewa? Vibaya mno. Tena wachezaji wa sijui dola 200,000, 300,000 hawa anabeba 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 bila kujiuliza.
Vuta vuta.
Umeelewa vizuri?
Hii inanizalishia swali ama inazalisha jambo ambalo natamani tulitafakari pia, ni kwa nini timu nyingi za Tanzania zinasajili wachezaji ambao wako tayari, yaani sio wale ambao pia wanaweza wakaja kwenye timu wakaitumikia timu na wakaweza kumrudisha tena sokoni na kuweza kujipatia kipato. Yaani wachezaji wengi sana tunaosajili red made, wachezaji ambao zipo timu hapa ambazo zimekwenda sokoni zikitaka mbadala wa mtu fulani ama zikitaka kuboresha eneo fulani, wanakutana na kijana miaka 17 18, wanaona hata mimi ngoja nikachukue skangaga, nikachukue ngoma imekamilika imesha, ndo niibwage hapo kwenye club.
Oh.
Kwa sababu kuna vitu viwili.
Mm.
Kwanza, mchezaji ambaye unaweza kumuuza tena ni yupi? Tujue, yani tuanzie hapo.
Mm. Tuanzie hapo, yeah.
Mchezaji ambaye unaweza kumuuza tena ni yupi? Mchezaji ambaye unaweza kumuuza tena ni yule ambaye kwanza umri wake mdogo.
Mm. Mm.
Yeah?
Anakuja kwako akiwa na umri mdogo.
Yeah, akiwa na umri mdogo.
Mm.
Sasa huwezi kumchukua miaka 15, tuzungumzie miaka 15, hatuzungumzie miaka 16 wala 17 sometimes.
Mm.
Anaweza kawa na miaka 18, 19, 20, akizidi sana 22.
9. Mm.
Umeelewa?
Mm.
Akizidi sana. Kama una mpango wa kuchukua mchezaji ambaye utataka kumuuza tena, yani mwaka wa mwisho kabisa chukua ni 22 years.
22. Mm.
Umeelewa? Kwanza awe na sifa hiyo ya umri huo. Cha pili, awe na uwezo ambao unaonekana kuja kuwa tishio zaidi ya hapo ambapo alipo. Unanielewa?
Mm.
Kwamba tayari katika umri huo kuna kitu ambacho anakionyesha ambacho mnaamini ndani ya muda mchache Akishakomaa au akishapevuka atakuwa mzuri zaidi ya hapo, kwa sababu kuna vitu atakuwa amevigain through experience, kwamba tayari talent inaonekana, kinachokosekana ni experience. Sometimes experience inakuongezea kujua baadhi ya mambo ambayo yako nje ya kipaji. Unafahamu? Kipaji ni namna ambavyo unaweza kucheza, lakini experience itakufundisha wewe namna ya kukicontrol, kukimanage na kukiutilize kipaji chako. Unaweza kuwa una uwezo mzuri wa kupiga chenga na kufanya mambo mengine yote, hiyo ni talent, yani kucontrol mpira kufanya, hiyo ni talent. Lakini decision making, maamuzi sahihi yale, kile sio kipaji, yanatokana na uzoefu wa kuwa umeshakuwa kwenye mazingira hayo mara kadhaa.
Sahihi. Kwa wakati sahihi.
Umenielewa? Umeshakuwa katika mazingira hayo mara kadhaa, na ndo ambapo naanza kujua kumbe hapa napaswa kufanya hivi, nikiwa kwenye mazingira haya napaswa kufanya hivi. Kwa hiyo huwezi kuipata kama hujakuwa kwenye hayo mazingira. Sawa. Kwa hiyo cha pili, ukitoa umri, cha pili manake iwe kuwepo na hiyo talent ambayo inakupa potential ya kuamini kwamba ndani ya muda mchache akisha gain experience atakuwa bora zaidi ya hiki ambacho tunakiona sasa hivi.
Sasa hivi
Kwa hiyo kinacho miss kwenye game yake ni kitu kidogo, ila vikubwa vinatiki kwenye box yake.
kidogo experience vipo.
Talent, determination na vitu vingine. Sasa hapo ndo unakuja kwenye vile vitu vichache vichache ambavyo vinapatikana through experience, ambavyo ndo maana unaamini kwamba kama namchukua na miaka 18, nikimpa experience ya miaka miwili atakuwa na 20 tayari, kuna vitu atakuwa anavifanya kwa usahihi zaidi.
Miwili zaidi.
Alafu jumlisha the platform ambayo utakuwa unaenda kumpa. Watu wanamuona katika ukubwa gani, hiyo platform ambayo unampa ni kubwa kiasi gani. Umeelewa? Sasa huyo ndo mchezaji ambaye unaweza kuja kumuuza tena.
Muuza tena.
Sasa tunakuja kwenye swali la msingi. Kwa nini vilabu vyetu vinachukua wachezaji ambao wako tayari zaidi kuliko kuangalia hivi? Cha kwanza, biashara mama ya klabu ya mpira wa miguu inakuwa ni kuuza na kununua wachezaji.
Wachezaji.
Yaani bidhaa ni mchezaji kwenye klabu ya mpira wa miguu. Mchezaji ni bidhaa ambayo inaweza kuuzwa ama kununuliwa muda wowote. Ndio biashara kuu ya klabu ya mpira wa miguu.
Wote. Ambayo inavutia fakta nyingine nyingi mno.
Exactly.
Wawekezaji humo.
Wote wanatokana na hivyo vitu.
Kuna muda hauhitaji kupiga kelele watu walipe gate collection kwa sababu ya wachezaji wako ambao unao.
Kama performance yako iko vizuri, na performance obvious inaletwa na wachezaji wazuri.
Vizuri, yes. Vizuri, yeah.
Kwa hiyo hivyo vitu vyote vinaingia humo. Kwa biashara kuu ni hiyo. Sasa pale kuna namna mbili pia za kuendesha vilabu vyetu. Namna ya kwanza ni kuchagua kama umeamua kuifanya klabu yako kuwa ya ushindani pase, umeamua kuifanya klabu yako kuwa ya kibiashara. Umenielewa? Au tatu ya nyongeza, umemix hivyo vitu viwili kwa
Ushindani na biashara.
kutambua kwamba unahitaji kuwa katika hali fulani ya ushindani ili uweze kuvutia wachezaji fulani ambao utakuwa kwenye nafasi ya kuwauza tena. Kwa hiyo ya tatu inakuwa ni mseto. Sasa kwenye mseto hapa ndo panawachanganya wengi, lakini wengi wanajiona kama wako kwenye kikundi cha mseto. Umeelewa? Wengi ni kama vile wameangukia kwenye mseto na huo mseto wenyewe wanashindwa kucontrol.
Yes, kuumudu.
Unapata. Sasa sisi vilabu vyetu sasa hivi viko kwenye pressure ya kutaka kufanya vizuri kwenye soka la Afrika, continental football. Sasa kwa sababu wako kwenye hiyo pressure ya kutaka kufanya vizuri kwenye soka la Afrika, ndio maana wanalenga zaidi wachezaji ambao wanaweza kuwapa matokeo ya sasa hivi Afrika. Kingine kinachoongeza pressure ni kwamba mwenzangu atanionaje. Sasa hivi tumeshafikia kwenye stage ya Simba na Yanga na Azam na wengine kuanza kuchekana juu ya ushiriki wao kwenye continental football, kwenye michuano ya CAF. Kwa hiyo mtu anaanza kuwaza mimi natakiwa nitengeneze nondo nondo iende huko. Unanielewa? Lakini unaweza kuwa na mchezaji mwenye umri wa miaka 18, 19 na akawa tayari ni msaada katika timu.
Na kupa kitu.
Unapata hiyo point? Mfano Al Hilal Omdurman wakija hapa na bwana yule Koulibaly ambaye aliwafunga Yanga hapa, si upo kwenye kikosi cha kwanza?
Ndio. Ndio.
Ana umri gani? 20 ya kufika na anasumbua.
Ndio.
Unapata hiyo point? Sasa hatusemi kwamba kwenye dirisha zima la usajili wewe ukachukua wachezaji wenye umri huo. No. Lazima ujue namna ya kubalance ushindani na biashara. Ila si dhambi kwenye sajili zako 4 ukatafuta talent yako moja ambayo inaweza kuja kuiuza baada ya muda mchache, kwa sababu itakuletea faida kubwa.
Moja ama mbili. Simba kuna kipindi fulani kama walijaribu eh?
Yeah, of course. Simba unaona, Simba walianza kule, Simba walinogewa kwenye mauzo ya Okwi.
Kwa Sako pia.
Walianza kwa Okwi kule. Kwa Okwi kama unakumbuka ndio ikawa inazungumzwa sana, mchezaji aliyeuzwa pesa nyingi Tanzania, unajua.
Nyingi Tanzania, yes.
Ikaenda kwa Mbwana kwenda TP Mazembe, umenielewa?
Yeah.
Kwa Simba kaanza kuziona zile, okay, kumbe kuna hela fulani unazipata, kwa sababu hela walizokuwa wanazipata pale hawajawahi kuzipata kwenye mauzo ya mchezaji yoyote. Umenielewa? Na hapa Tanzania hatuuzianagi wachezaji.
Vilabu vingi vinasubiri mchezaji kamaliza mkataba kule ni free agent.
Mkataba vuta huko.
Kwa hiyo kama vile tumelivuka ile daraja la biashara ya kuuziana wachezaji. Ni vilabu vidogo tu ndio vinauzia wachezaji kwenda kwenye timu kubwa. Unapata hiyo point? Sasa ukitoka hapo wakaja sasa ndo ile kwa kina Louis Miquissone. Louis Miquissone na Chama.
Miquissone, yes.
Louis walimchukua akiwa na umri mdogo, wakaweza kumuuza kule alikwenda vitu havijaenda sawa, lakini pesa waliyopata kwa Louis na Chama ni nzuri.
Mdogo, yeah.
Kutoka pale wakaona okay, tuingie kwenye hii biashara, ndo wakaingia kwa kina Banda sasa ambao walikuwa ni wadogo. Mwisho wa siku akajikuta timu ina watoto wengi kiasi kilichopelekea wakaharibu ushiriki wao kimataifa.
Hivi kwa Mzambia Rally Bwalya ilikuwaje? Walimuuza au waliondoka Bwalya?
Larry sio alimaliza mkataba wake.
Alimaliza mkataba ndo akaenda kwenye nani?
Yeah. Akaenda Mazulu.
Amazuru.
Yes. Kwa hiyo kubalance hapo kwenye ushindani na biashara panashinda watu wengi, lakini si dhambi kuwa na mchezaji mmoja ama wawili ambao una hakika wana resale value. Kwa mfano ukaanza kuidentify soko la West Africa sasa hivi ni kubwa sana, lina wachezaji wengi sana na pasipoti zao zina nguvu kwenye masoko ya mpira wa miguu Ulaya. Unapata hiyo point? Ukipata kijana mzuri kutoka kule na wale wana njaa sana ya kufanikiwa, mpe miaka yako miwili au mitatu kwa platform ambayo unaipata kutoka kwenye hizi Simba na Yanga na wapi, I'm telling you unauza huyo mchezaji.
Ndio.
Hiyo ndio kitu ambao wanafanya vilabu vya Western Africa kule. Kuna wachezaji hapo kitajiwa ambao Simba na Yanga waliamua kuachana nao, waliamua kuto kuwasajili tu kwa sababu unaambiwa huyu ana miaka 18, huyu ana miaka 19, na anakuambia umri huo bado mdogo sana kwa Simba na Yanga.
Sababu ya umri. Yeah.
Mwaka jana tu hapa miongoni mwa hivi vilabu alikuwa anatafuta replacement ya mchezaji wake ambaye ni senior kwenye timu. Kaletewa mchezaji ambaye ana miaka 18. Unaelewa? Ara miaka 18, okay, ehe, miaka 18, kiasi gani?
8
Dola 200,000. Mchezo wa hela huo.
6 ni
Mchezo wa hela. Kwa umri wake na hii mnaoniambia huu mchezo wa hela, no.
kwa hela.
Sasa kuna faida mbili ambazo unaweza kuzipata ukipata mchezaji mdogo mwenye potential au mwenye uwezo mzuri. Unaweza ukamuuza au unaweza akatumikia club kwa muda mrefu. Hizo zote ni faida kwa club.
Na akarudisha uwekezaji.
Hizo zote ni faida kwa club.
Kwa club.
Sasa wale walioambiwa vile umri ule akana huyu bado mdogo kwa Simba na Yanga, achana naye. Mwaka ule ule msimu ambao dirisha lile ambao ameamua kuachana naye kama bwana bado mdogo, ule ule msimu alivyocheza kwao, imekuja timu kutoka Ufaransa imetoa dola 800,000.
Yeah.
Dola 800,000.
Kwa na ile timu kutoka kwao kwa mshukuru kwa nini aliacha.
Unapata hiyo point. Kwa hiyo maana yake, that is to say, kama wangekuwa wamemchukua, wamempa hiyo platform, pengine ile dola 800,000 tulikuwa tunazungumza kwamba inakuja kwao.
Pengine kwao, yeah.
Hapa tunazungumza habari ya Singida kumuuza Selemani Mwalimu. Singida alinogewa baada ya kumuuza Benjamin Tanimu. Benjamin Tanimu kwenda Uingereza, so amemuuza kwa dola 850,000. Dola 850,000 ni pesa ngapi ya Tanzania? Mimi nikikwambia kwamba mmiliki wa ile klabu alishaanza kufikiria kumchukua ile bwana aliyemletea Tanimu aje pale awe anamletea vipaji kutoka magharibi ambao wana potential ya kwenda nje. Na sio tu hivyo. Wewe unajua kwa nini Singida alimsajili Asinki? Singida samzaji aitwa Asinki pale.
I think yeah.
Anacheza center back pale. Mgana. Tumpe miaka yake michache. Asinki alishacheza timu za taifa za vijana Ghana.
Jana, yes.
Alishakuwa kwenye njia ya kwenda trials Ulaya. Kuna vitu havikwenda sawa. Lakini maana yake yuko kwenye vitabu vya wale mascout wa Ulaya. Kwa at any time wanaweza kataka kufuatilia sasa hivi Asinki yuko wapi?
Maendeleo yake.
Maendeleo yake yako wapi? Kama yanaridhisha, kama yupo kwenye football bado, njia yake ya kwenda kule ni nyeupe.
Bwana Hemedi Ismail kutoka, hajasema anatoka wapi, anasema tunaomba nasi tuwekewe kipengele hicho cha timu ya Kitanzania ikishindwa kulipa pesa wafungiwe,
Sasa hiyo ndio yale
tusirudi nyuma jamii.
msimu ukiisha, yale katika maoni ya bodi ya ligi ambao wanayakusanya kutoka kwenye vilabu, mojawapo pendekezo inabidi iwe hilo likajadiliwe na vilabu, alafu iwe sheria. Sasa hiyo sheria inayopitishwa afu iende ikamkabe huyo huyo ambaye anapitisha,
Unajua anapitisha.
Anapitisha.
Ndo
Ngoja
hapo ndio shida inapokuwa.
hapo.
tumsikilize mmoja wa wadau wa soka wakubwa Tanzania, Ali Mayai, ambaye pia amehudumu kwenye vilabu hivi, ameongoza mpira. Yeye mawazo yake ni nini juu ya hili?
Samani Msaba, kabla jenda kwa Ali, nilikuwa nataka nichangie kwa huyo mchangiaji wetu alisema hapo.
Okay.
Nilikuwa nataka nimwambie kitu kimoja. Kuna msemo mmoja Uwaga tunauzungumzaga sisi watu ambao tuko huku kwenye mpira tunajihusisha na masuala ya wachezaji kwamba ukisikia mchezaji wa kigeni anadai, anaminya wachezaji wazawa. Malipo ya mchezaji wa kigeni na mzawa yanawahi zaidi ya mchezaji wa kigeni kwa sababu ya FIFA kuiogopa Bani, yani kule hakuna masiara.
FIFA. Yeah, yes.
Wewe wa huku utasubiria. Tukienda hapo Karume tutaelezana vizuri kwa sababu hata hapo waliopo Karume napo pia wamegawanyika katika hizi pande.
Kwa sababu sisi tuna masihara.
Sio tu masiara, tunaleta busara zaidi hata kwenye maslahi ya watu. Yaani busara inakuwa zaidi hata kwenye madai ya watu. Yaani busara, pengine wewe unajua hata hii klabu bwana hii ilikupa nafasi. Yeye mwenyewe pia mchezaji aliitumikia hiyo klabu.
Klabu. Kama tulikupa platform
Utumishi wake aliuweka pale na mafanikio yake yapo.
na jasho yake inatakiwa lilipwe.
Unapata hiyo point. Ukianza kufanya kama klabu ndio inamsaidia zaidi mchezaji, sio sawa.
Sawa.